Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 12 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa 4, serikali yajipanga kuja na sheria ya ukatili wa kijinsia. Serikali yajipanga kuja na sheria ya ukatili wa kijinsia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini TBS kuingia mtaani kusaka viwanda feki chuma. Serikali TBS kuingia mtaani kusaka viwanda feki vya chuma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na kuna habari inayosema LATRA yatoa masharti treni za umeme. LATRA yatoa masharti treni za umeme. Samia nitabaki kiziwi siwasikii. Huyo ni rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anasema nitabaki kiziwi siwasikii. Aitolea uvivu PSSF mafao ya wastaafu, awapa angalizo Mwigulu Mchechu wasisahau kusifiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mkuu wa mkoa wa Simiyu atenguliwa. Ni nini kimejiri kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu? Lakini gazeti lako la Nipashe kurasa mbele inaandika mkuu wa mkoa wa Simiyu atenguliwa. Makamu wa rais Malawi afariki, alitabiriwa kiti cha urais 2025. Makamu wa rais afariki, alitabiriwa kiti cha urais 2025. Hiyo ni habari ukurasa wa 9 kwenye gazeti lako la Nipashe. Na bado kuna habari ukurasa wa 7, serikali yataja sababu kutouza MV Mapinduzi ya pili. Serikali yataja sababu kutouza MV Mapinduzi ya pili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwananchi na lenye kurasa za mbele inaandika ndege iliyokatisha maisha ya makamu wa rais wasaidizi 9. Ndege iliyokatisha maisha ya makamu wa rais na wasaidizi 9. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na nauli za treni SGR za waibua wenye mabasi. Naibu za treni SGR za waibua wenye mabasi. Madai ya RC kulawiti mwanafunzi. Madai ya RC kulawiti mwanafunzi. Ukimya wa polisi wazusha gumzo. Ukimya wa polisi wazusha gumzo. Samia, najua kelele zitakuja, nataka mageuzi ya mashirika. Najua kelele zitakuja, nataka mageuzi ya mashirika. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Rais Samia amtengua RC Simiyu, kiongozi apanda. Rais Samia amtengua RC Simiyu, kiongozi apanda. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Maagizo ya Dr. Nchimbi kwenda kwa mawaziri 11. Maagizo ya Dr. Nchimbi kwenda kwa mawaziri 11. Mahakama ya waamuru dasi bosi polisi kumlipa raia waliyemweka sero. Mahakama ya waamuru dasi bosi polisi kumlipa raia waliyemweka sero. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari, Tanzania yashiriki ufunguzi mkutano wa baraza la tendaji shirika la utalii duniani nchini Hispania. Lakini Dr. Nchemba, ujenzi kituo cha forodha uzingatia uchumi na usalama. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari, Rais Samia aridhia ombi kuwa na siku maalum ya gawio kwa serikali. Rais Dr. Samia aridhia ombi kuwa na siku maalum ya gawio kwa serikali. Ni kutoka kwa msajili wa hazina Nehemia Mchechu kutenga siku maalum kila mwaka. Lakini katika hafla ya jana alipokea gawio la shilingi bilioni 637 na milioni 887 kutoka mashirika 145. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na TARURA kuondoa kero ya maji na kwa kujenga mitaro mikubwa Tabora. Wastaafu wa aswa kuwa makini na matapeli. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele. Na gazeti la Wamachinga, Rais Samia awashangaa wanaomtusi. Rais Samia awashangaa wanaomtusi, asema anajifanya chura kwa kutowajibu, ataka mageuzi zaidi mashirika ya umma. Lakini taasisi mashirika ya umma sasa yapa ruksa kukopa benki ili kutekeleza miradi ya maendeleo. Awazodoa wale waliodai ameuza bandari, asema majibu wameyapata kupitia gawilo TPA.
Waliolitoa kwa serikali akerwa na uzembe kutotolewa kwa wakati fao la kustaafu. Wakati fao la kustaafu. INEC yataka wanawake wajiandikishe kwa wingi. INEC yataka wanawake wajiandikishe kwa wingi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ajali ya ndege iliyokatisha uhai wa makamu wa rais wa Malawi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Simbachawene aipa kibarua TAKUKURU migogoro ardhi nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Huyo ni Simbachawene aipa kibarua TAKUKURU migogoro ya ardhi nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye kurasa za michezo na magazeti ya michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Wamachinga kurasa wa nyuma. Tunaanza na habari inayosema TRA again, TRA, kumradhi, ni habari inayosema Simba ya muwinda kiraka wa Azam FC Yannick Bangala. Simba ya muwinda kiraka wa Azam FC Yannick Bangala. Lakini Try Again abwaga manyanga Simba. Try Again abwaga manyanga Simba. Taifa Stars yaibamiza Zambia goli 1-0 kwao. Taifa Stars yaibamiza Zambia goli 1-0. Lakini Aishi Manula afungukia hatima yake Simba. Aishi Manula afungukia hatima yake Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye bado linaendelea na transfer zone, Mo hawataki hawa. Gazeti lako la Mwanaspoti inasema Mo hawataki hawa, agoma rasmi kusajili Try Again Arusha Taulo. Agoma rasmi kusajili lakini Try Again Arusha Taulo. Lakini adai wamesababisha hasara sasa kuongoza mwenyewe. Lakini fundi wa Aucho aondoka Yanga. Fundi wa Aucho aondoka Yanga. Aziz Ki afichua dili la Dube. Aziz Ki afichua dili la Dube. Lakini fundi wa Aucho aondoka Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye transfer zone. Lakini ubabe mtaani ulivyombeba Kidunda. Ubabe mtaani ulivyombeba Kidunda. Mtoko mmoja wa Mobeto shilingi milioni 2. Ni gazeti la Mwanaspoti kwenye michezo na burudani. Sasa kwenye burudani ni mtoko mmoja wa Mobeto shilingi milioni 2. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye gazeti la Nipashe na lenyewe kurasa za michezo linaandika migogoro Simba ya mkera Dewji. Migogoro Simba ya mkera Dewji, awataka kujenga timu Try Again ajiuzulu rasmi. Yanga Simba Mazembe kushiriki Kagame Cup 2024. Yanga Simba Mazembe kushiriki Kagame Cup. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inasema Vinicius, ubaguzi wa rangi unanitesa. Huyo ni Vinicius asema ubaguzi wa rangi unanitesa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye michezo ni Stars yaweka heshima Zambia, yaichapa Chipolopolo goli 1-0. Ni Taifa Stars jana yaweka heshima Zambia, yaichapa Chipolopolo goli 1-0. Lakini TP Mazembe Nyasa Big Bullet FC Red Arrows kushiriki michuano ya Kagame Zanzibar. TP Mazembe Nyasa Big Bullet Red Arrows kushiriki michuano ya Kagame Zanzibar. Lakini huko kimataifa Man United kumsaka Joao Neves. Man United kumsaka Joao Neves. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.